BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wananchi kuendelea kudumisha amani iliyopo ili serikali iweze kufikia malengo ya kuwaletea maendeleo. Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika salamu alizotoa kwa waumini walioshiriki ibada ya sala Ijumaa iliyofanyika Masjidi Luta, Kiembe Samaki, mkoa wa Mjini Magharibi.
Niendelee kusisitiza na kuhimiza umuhimu wa kuilinda amani yetu katika nchi. Alhamdulillah, nchi imetulia, ina amani. Kilichobaki sasa hivi ni watu kuwajibika, kuongeza juhudi katika kutekeleza majukumu yetu, kila mtu kwa nafasi yake. Wale walioko serikalini na waliokuwa nje ya serikali, kila mtu akitekeleza wajibu wake, bila ya shaka tutaweza kupata mafanikio ya maendeleo katika nchi yetu.
Amesema hivi sasa nchi ina amani ya kutosha, hivyo ni wajibu wa wananchi kuendelea kudumisha hali hiyo ili kutoa fursa kwa serikali kutekeleza malengo yake ya kuwaletea maendeleo. Aidha, aliwataka wananchi wote popote pale walipo kufanya juhudi kutimiza wajibu wao ili waweze kupata mafanikio.
Waumini sote kwa ujumla tutubie, maana tuko safarini. Kwa hivyo itoshe kuwa mawaidha tosha kwetu sote, na tuondoke hapa tuwe tumechukua maelezo haya ambayo yanatutaka tutubie kwa Mola wetu.
Naye katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume aliwaomba waumini kumwombea dua Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Mwinyi ili amfanyie wepesi katika kutekeleza malengo yake ya kuiletea nchi maendeleo.
Katika dua yetu leo tutakayoomba tu tusisahau kutia nia ya kumwombea dua Mheshimiwa Rais kutokana na kazi ngumu, kutokana na jukumu kubwa na kutokana na namna ambavyo anavyofikiria muda wote namna ya kutusaidia sisi Wazanzibari na dhima aliyokuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu katika jukumu ambalo amelibeba. Hivyo tuna kila wajibu wa kumwombea dua Mheshimiwa Rais ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na yale anayotaka yatokee kwa Wazanzibari katika maendeleo basi yaweze kufikiwa kwa muda mfupi sana.
Mapema khatibu katika swala hiyo ya Ijumaa Sheikh Said Khalfan Said aliwataka waumini kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake pamoja na kumshukuru kwa neema zilizopo.
Kwa hivyo mlango wa toba still it is open mpaka jua likitoka huku likifika katikati litarudi tena huku, hapo takuwa mlango umefungwa. Kwa hiyo Waislamu, tutubieni kwa mujibu wa tuliomkosea Mwenyezi Mungu. Kila mtu anajua yake, na baadhi yetu tunajuana makosa yetu. Kwa hivyo tutubieni kwa mnasaba, sisi si lolote si chochote. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe husnul khatim, atupe taufiki ya kurudi haraka haraka kabla hatujapanda ndege, tiketi tushakata na.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.